Tumetoka kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Unfortunately, wanaoomba kura wana attack mifumo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, ipo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani najiuliza mimi swali kichwani, mtu anaomba ubunge Simiyu, anasema nikiwa mbunge mfumo wa contract system na mfumo wa BBT hautokuwepo kwenye pamba. Anaomba kura Mbozi na Momba, anasema nikiwa mbunge nafuta mfumo wa stakabadhi ya ghala. Nitaka tu niwaambie kwamba mfumo wa stakabadhi ya ghala na mfumo wa contract farming ni mfumo kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilani aliyotengeneza Kitila mwaka huu, hizo zimo. Kwa hiyo huyu anayetaka ubunge anaataki kitu ambacho kimo kwenye ilani ya chama chake. Ni hatari sana Mheshimiwa Rais kuiingiza siasa ya kutafuta kura kwa muda mfupi wakati wa uchaguzi, wakati huo huo unaua mfumo unaojenga uchumi wa nchi. Mheshimiwa Rais, kwa nini hawataki stakabadhi ya ghala? Wanunuzi wote wanaouza mazao wanaficha takwimu za export. Maana yake hatuwezi kuona mauzo yao siku ya mwisho na turnover zao. TRA hawezi kuweka kodi, hawezi kujua mapato ya huyu mtu. Lakini wanatumia elimu ndogo ya wakulima kuwapotosha. Na niendelee kuwaomba wakulima, wakati tunataka ruzuku, wakati tunajenga mifumo, sio kwa maslahi ya serikali, ni kwa maslahi yao wakulima wenyewe.